Wewe, mbona endekeza umalaya wewe? Yaani umeona haitoshi kutembea na wanaume zako kama utembee na mwanaume wangu, si ndio? Unanitafuta nini wewe? Naongea na wewe kahaba wa kike wewe.
Nimekusubiria umeongea we, sasa ngoja nikujibu. Unataka kujua nalingia nini? Black Beauty. Kwanza sikiza neno lile lilivyo zuri, Black Beauty. Una kingine?
Kwa Black Beauty gani uliokuwa nao? Huo ni umalaya tu shoga yangu. Wewe, naomba njia ninazopita mimi naomba usizipite. Msichana unachokitafuta kwangu utakipata. Mimi haijalishi kwamba tunafanya kazi yote inayofanana, ila mwanaume ninayetoka naye mimi kama kumfatafata tena nitakuja nikukaange na maji ya moto wewe. Nadhani haunijui vizuri Cheusi.
Huyo bwana anachita usoni ambao mimi ningemwona tu kajua tu huyu ni bwana wa soso. Sikiza nikwambie, tuheshimiane. Usione nimenyamaza hapo kanipanda kichwani wewe. Alafu kingine ambao hujui binti, hii kazi yetu hii, no kupenda, no love. Sijui unanielewa? Najali maokoto, ajaishi bwana mrefu, mfupi, kakoma sura, nachojali ni hela mama upo. Weka umefuta mapenzi ni wewe. Mimi sijafuta mapenzi, nimefuata hela. Mpuzi mmoja wewe.
Yaani haunijui. Wewe. Koma.
Jamani, hivi nyinyi mna akili gani? Mbona kama watoto, eh?
Madam, naomba unisikize. Mwambie huyu mtu wako nitakuja nimvuruge. Analeta mapenzi kazini. Kwa bwana gani wewe binti?
Wewe.
Madam, naomba umkanye siku nyingine sitaki kielele wewe.
We chizi nini wewe? Kwa bwana gani mbona umetembea naye? Mbona umetembea naye? Tena wewe binti naomba usinipande kichwani, umenielewa? Nimeshakwambia iwe mwanzo na mwisho. Njia ninazopita mimi ukome kupita.
Mama kijinga kijinga mimi hapa sitaki. Hapa sisi wote watu wazima. Alafu kumbukeni katika hii kazi yetu mambo ya kijinga kijinga hakuna. Na katika huu mchezo mnaocheza pia hauhitaji hasira. Si wewe, si wewe.
Vipi mwenzangu na kujipepea huko?
Hivi wewe kwa hili adha leo niliyokutana nayo, wazee ningekuwaje? Aliyakuwa unajua kabisa mimi hapa nilipo feni sina. Feni kuipata hadi Mbagala, Tandale. Sasa ningepata muda gani kwenda kuifuata feni? Wewe acha tu.
Wanasemaga watu wafupi hawanaga kitu chochote. Ila kwako wewe baba nimesalenda. Kifupi nimenyosha mikono juu.
Aga. Hivyo ndio vitu vya watu wafupi. Kwa sababu nyinyi mnatudharau. Ndio maana sisi watu wafupi tunakaa nyuma mstari. Ila kuna muda tunajiongeza, tunaamua tuchukue ngazi tuweze kufika juu. Ndio kama mimi hapa. Sijachukua ngazi, ila juu nimefika. Na isitoshe kwa siku ya leo nimekuzidi. Ndio maana nimekuwahi kuangusha mapema sana. Ila na wewe pia nikupe sifa zako. Mtoto mweupe, mtoto mwenye vitu vyake mjini. Haki ya Mungu. Wewe ni mpanga, ila mpanga wa reli. Wallahi. Nilikuwa sijui kama una michezo hiyo mtoto wewe. Mimi na hakika huyo aliyokufunda ada yake alichukua kiuhalali. Kwa maana mtoto amenipa mguu hivi mara mara hivi mara sijakaa vizuri na bikini cheupe. Nikasema leo nakufa.
Ila wewe una masiara sana wewe. Ila hata wewe pia. Yaani nimefanya makosa sana kukwambia ile hela. Yaani umezidi hata hela yenyewe. Bora ningekupandishia dawa.
Ujue bibi wewe unanichekesha. Tena unanichekesha haswa. Ni kweli ni mzuri na una sifa kuitwa mwanamke. Ila sema ukweli. Sema ukweli hapa nilipo bado sijaridhika. Kama vipi tuondoke?
Hapana. Yaani tuendelee. Yaani hapa kwenyewe umenikamia mpaka nimekamika tena. Unataka tuendelee? Unataka kunivunja kiuno baba eh? Labda siku nyingine, sio kwa leo tena.
Unasemaje? Akati tumekutana muda ule, nilikuuliza mara hizi mara mbili mbili kwamba je, ile uliyoitaja ni sahihi kwako unavyoiona? Uko unasema nini? Kwamba wewe unaniweza. Sasa angalia sasa. Ndio kwanza bado sijamuita babu. Hapa nikimuita babu, nakwambia ukweli, wewe utatembelea meno au utatembelea miguu. Kwa hiyo tusiite mashabiki wakawa wengi wale ushangilia mechi yetu. Tuondoke mzunguko.
Nini? Kwamba una maisha tuendelee? Ah, kama sitaki.
Wewe tumeona umerudi.
Yaani yule mkaka jau kama nini. Naenda pale mimi namwambia anataka 30,000 eti ananiambia ana 10,000. Ameniuzi.
Ume mshamba. Ana adabu kweli. Kwa hiyo kwa akili yake kaona sisi hapa tumekuja kucheza.
Yaani amenikwaza kama nini. Sasa kilichomfanya niite ni kitu gani? Kwanza kaniharibia mudi yote, mimi nataka niende nyumbani.
Uko nyumbani hamna watu. Fungua nao Chesi. Na Chesi mwanzo yuko kule stage. Kaenda kuangalia wateja. Maana hapa si unaona kulivyo poa poa leo.
Ah, twende huko huko nikamfuate Chelsea anipe ufunguo. Mimi nishachoka.
Haya poa twende. Vipi jamani?
Poa.
Chesi yuko wapi?
Unamzia Chesi sasa hivi? Chesi kashapata zake kichwa, kashaondoka.
Ehe, tuondoke mwenzetu. Maana tuliofuata hapa hayupo. Tunasubiri nini? Mwenzetu tayari kishapata mteja kaenda kula kichwa kwa raha zake.
Wewe nenda tu, kiukweli mimi hata siendi. Namsubiri hapa hapa.
Haya.
Kwa heri. Mchumba, 3,000 basi hapa njoo. Punguzo 2,000 na wewe si uje. Mtu mwenyewe kwanza mbaya.
Ai, shoga zangu mpaka saizi bado mpo. Kweli alicheche.
Vipi?
Sasa
Tuondoke.
Mtu mwenyewe mbovu, yanaenda mbele kali na udi nyuma. Kaba.
Miguu yenyewe kaya bata.
hivi wewe umeniita hapa ili kunishangaa au? Ngoja kwanza nitoe kofia ili uniangalie vizuri. Situfanye sasa au?
Yaani mimi naomba unijibu maswali yangu. Kwa nini siku uliondoka bila kuniaga? Na kwa nini nimekukuta kwenye mazingira yale?
Nimekuja hapa ili nikupe huduma unilipe nitembee zangu. Sijaja hapa kujibu maswali yako wewe ya kipuuzi. Unanielewa eh?
Mimi sihitaji huduma yako, ila nataka unijibu maswali yangu. Kwani kulala usiku mzima shilingi ngapi?
50,000.
Sawa, nitakuongeza 50,000 nyingine ili itimie 100,000, lakini sitafanya naye kitu chochote. Nakuomba unijibu maswali yangu.
Sikiza nikwambie, utaamua wewe kufanya au kuendelea kuniangalia.